Roho Mtakatifu anakupa jukumu kutegemea wewe ni nani. Hawezi kuchukua jambo ambalo wewe hautaliweza akakupa au akaja kwako. Hawezi, au, ni sawasawa wakupe kiatu namba 10 wakati wewe unavaaga namba 8. Na kwambia utakuwa unatembea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati mbaya labda sijui ndio hapo unaruka sifa. Ukiruka hivi ghafla umekiacha chini. Maana unakuja kuingiza mguu pa. Mwisho wa siku unaanza kusema, unaanza kurukia rukia hivi kwa sababu umeshagundua kuna shoti fulani imeshatokea. Ni kwa sababu umevaa namba ambayo sio. Maana yake tafsiri nyingine, Roho Mtakatifu ana namba zake, yani ambazo ni wewe, anakupa namba ambayo unastahili. Haleluya. Sasa ukijichanganya ukavaa namba 6 na wakati wewe unavaa namba 10, utalia. Watashangaa muda wote. Mwisho wa siku utatamani viatu uvivue uanze kutembea. Unaweza ukakodisha na pikipiki ili uwahi nyumbani. Sema hapana. Sasa maana yake ukivaa namba ambayo sio yako ya Roho Mtakatifu itakutia aibu. Unaelewa? Itakutia. Ni sawasawa na wachezaji wa mpira. Namba 10 hawezi kwenda golini kama hajui. Akishaenda, yani watakuwa wanajifungia tu, go, unasikia go, go. Ni bora hata wakimpiga red card yule kipa, watachukua mwenye uzoefu nje, watamtoa mchezaji, watamuingiza mchezaji mwenye kauzoefu ili aingie golini. Amen. Ili akave ile nafasi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anagawa mamlaka na uweza kutokana unasimama kwenye eneo gani. Kutokana unasimama kwenye eneo gani au unasimamia namba ngapi. Tatumia sana mfano wa timu ya mpira. Sisi hapa ni timu ya mpira. Sema timu ya mpira. Kila mmoja hapa anacheza namba yake. Kuna hawa watu wa sifa wanacheza namba zao. Amen. Na wao katika kwenye idadi yao, na wao wanacheza namba tofauti. Sasa ukimchukua Daudi Badi ukasema chukua mic hapa uimbe, ndio utakuja kugundua umempa namba ambayo sio. Utagundua namba uliomba sio yake. Amina. Lakini ukimpatia kwenye namba yake, wala hata hautaumia. Atafanya kadiri ambavyo anajua na atakwambia tufanye namna hii, mpaka wengine wote mtaamua kunyamaza, mtamsikiliza yeye, kwa sababu ameingia kwenye namba ambayo anaiweza. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo unaelewa leo kwamba Roho Mtakatifu anakupa majukumu kutokana na kiwango chako, au wewe ni nani, unasimamaje, unafanyaje, unatendaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, kila mmoja anahitaji kujua yeye ni nani na asimame kwenye majukumu yake. Tunaelewana watu wa Mungu? Asimame kwenye majukumu. Yawezekana kabisa wewe hautakuja kuwa mchungaji, na hautakuja kuwa nabii, hautakuja kuwa mtume, hautakuja kushikaga maiki kwenda kuhubiri kule injili tunakohubiri mtaani. Lakini kuna jambo kanisani humu unalifanya na Roho Mtakatifu anataka ulifanye kwa ubora. Kwa hiyo mpaka hapo unaanza kuelewa unaye Roho Mtakatifu. Kwa hapo tunapoenda unaanza kuelewa unaye Roho au hauna. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija ndani yako, jukumu la kwanza ni kufanya kazi. Sema kufanya kazi. Tamka tena, kufanya kazi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yako, sio akae. Kazi yake ni umtumie au akutumie. Ndipo anapokuja ndani yako. Akigundua hautamtumia wala hata kutumia, haji. Kwa sababu utakuwa kama umepata Kitu ambacho hakina thamani. Unaweza ukala maganda ya ndizi wakati ndizi zipo. Si tunawapaga nguruwe. Kwa nini unajua? Nguruwe hawalimi. Amina. Nguruwe afanye nini? Hawalimi. Hawajawahi kuleta. Kuna vitu ambavyo lazima umruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Kwa hiyo akigundua una kazi, umuhitaji, una kazi na utakuwa unazisikiaga siri, jamani, huwa kuna vitu vinatokea, jamaa tunamuona kama ni mfanyabiashara mzuri, nini na nini, kila siku anabuni vitu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija ndani yako lazima afanye kazi, umpe jukumu kwenye lile eneo. Tafsiri yetu tunasema eneo la mwito wako. Mwito wako. Sema mwito wangu. Mwito wangu. Yaani jinsi ambavyo Mungu amekuita. Unajua Mungu anavyokuita anaendelea kukutengeneza. Amina. Yaani hapa uko kwenye chuo kinachoendelea kukuonesha wewe ni nani. Wewe ni nani. Kadri jinsi unavyozidi kukaa darasani, kadri jinsi ambavyo unazidi kunyenyekea, ndipo unagundua na unaweza ukagundua kesho yako au miaka ijayo kwamba nitakuwa mtu fulani. Unaanza kuwa makini kuanzia dakika hii kwamba nimegundua watu wa namna jinsi ninavyoona mimi ni mtu, kuanzia leo nakuwa makini. Unaanza kutafuta watu wa sampo yako, watu wanaoendana na wewe unavyotaka, watu wanaoendana na wewe unavyowaza, watu wanaoendana na wewe unavyoona.